Unajua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Wakenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea, wakati wowote. These people is not fear. Hawaogopi. Tayari Ruto kiatu cha uso pa. Watu gani hawa jamani? Ah jamani, Wakenya. You people.
Aha, mtazamaji, kama ulikuwa unatarajia ya kwamba mambo ya siasa imeisha, naomba tu kuanzia leo ujipange tu vizuri na utarajie chochote ambacho kitatokea. Kwa sababu ndio tunaingia pale ambapo sasa siasa imeanza kuwa nzuri, imeanza kuwa tamu. Wale watu ambao walikuwa wanatarajia kwamba wameshinda wanaanza kushindwa. Wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba watapangwa wameanza kupangwa tayari. Mpangaji ameanza kuweka mambo yake sawa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, alisema kwamba atapanga watu. Hivyo nalisema ya kwamba nina mpango. Nitafanya 1 2 3 pale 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 pale. Hivyo ndio husema kwamba nitapanga watu. So ameanza kupanga watu tayari. Hilo ndio jambo ambalo ningependa tulizungumzie mtazamaji. Kuna watu wanne ambao William Ruto alifaa kuwapanga na already ashapanga mmoja, amebakisha watatu. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, naomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako vile vile pia nawe kupata. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ambaye ako na PhD, yeye anasema kwamba huwezi ukamwambia chochote kwa sababu yeye ni PhD holder. So inamaanisha kwamba anajua mambo mengi sana ambayo sisi ambao hatuna PhD hatujui. Ameanza na kumpanga mtu wa kwanza ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Kuna watu nimekuambia kwamba kuna watu wanne ambao William Ruto anaenda kuwapanga tu hivi. William Ruto is a very cunning guy. Anaenda kupanga hawa watu hivi tu 1 2 3 4. Ameanza kupanga Gachagua, tumebakisha Raila, alafu tuende kwa Kindiki, alafu wa mwisho tuende kwa Kalonzo. Itawaleta watu wanne. So this is what William Ruto amefanyia Gachagua. Breaking news. The Court of Appeal has allowed the appeal ruling that DCJ Philomena Mwilu, that is Deputy Chief Justice Philomena Mwilu, erred in law when she appointed a 3-judge bench to hear former Deputy President Gachagua's petition, which is a major moment in the corridor of law and justice in Kenya. That post imewekwa na Methu, Senator Methu. Huyo ni mmoja wa vibaraka vyake Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, nina mambo matano. I have 5 things that I want to say. Kwa nini nahisia kwamba this is a very big trap yenye Rigathi Gachagua akijaribu kuingia, it's going to finish him completely. Because William Samoei Ruto anajua vizuri ya kwamba right now the only threat that he has ni Rigathi Gachagua. So anajaribu kuangalia ways of how he can neutralize this guy. And the first way of neutralizing this guy ni kusema kwamba alikuwa impeached illegally, to revoke the impeachment. So niko na mambo matano ambayo ningependa kuyasema hapa mtazamaji. Na jambo la kwanza ambalo mimi mwenyewe, okay, mimi kivyangu, mimi najua kabisa kabisa, Mimi kwangu niko 100% ya kwamba hili jambo la sijui hii kesi ya Gachagua kuisha ni kutolewa Court of Appeal ni William Ruto ndiye anasababisha. So wakati imetolewa hapa imepelekwa Supreme Court, Supreme Court nani anaenda kuongoza? Martha Koome. Martha Koome akifanya hiyo jambo anaenda kuangalia mambo mengi sana. Martha Koome is not a politician, na lazima tuelewe kwamba Martha Koome, Rigathi Gachagua alimtetea sana wakati ambapo William Ruto alikuwa karibu kumtimua. So unaelewa? So Ruto ameketi chini akapiga mahesabu zake akaona wacha nipeleke hii kesi kule ili yule mtu aamue kwamba Rigathi Gachagua ni msafi, ni win au watu wawili. So target ya Ruto ni kuwin Martha Koome na kuwin Rigathi Gachagua. The trust of the two. All of them wanatoka Mount Kenya. So watu wa Mlima Kenya wakiona kwamba Martha Koome amefanya kazi nzuri kwa kumsaidia Rigathi Gachagua, wataona kwamba kumbe William Ruto pia ni mtu mzuri. Unaona? So all these things are, this one is just a game. Wacha nikwambie jambo la kwanza. The first reason as to why William Ruto have decided to do away with this case, or is trying as much as he can to do away with this case, is because he really wants to lower Rigathi Gachagua's firebrand attacks on him ahead of the 2027 general election. Because if you try to look at this, the only person that is giving William Ruto pressure right now ni Rigathi Gachagua. Na William Ruto anajua ya kwamba wakati ambapo kesi itaisha, ama useme kwamba kesi imesema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa sawa, ile moto ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiweka kwa William Ruto kila, because all these things that Rigathi Gachagua amekuwa akifanya ni because of bitterness. Rigathi Gachagua amekuwa akifanya is because he is bitter. He was impeached. So William Ruto wants to neutralize that bitterness. And the first way of William Ruto neutralizing this bitterness is by saying that Rigathi Gachagua's case was illegal and Rigathi Gachagua is clean. Number two, this thing is going to make Rigathi Gachagua be conned that he can vie for the presidency because to cause a lot of chaos in opposition. Jambo la pili, ili jambo la Rigathi Gachagua kusemekana kwamba yuko sawa, inaenda kumfanya ajione kwamba anaweza kuwania kiti cha urais. Na wakati ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba anataka kuwania kiti cha urais, automatically inaenda kuleta mgawanyiko pale opposition. And the opposition is really going to be very weak. Kwa nini? Ukijaribu kuangalia, according to me, I thought or I think that opposition can only be strong if Rigathi Gachagua doesn't vie. That is my thought. That thing is only going to work if Rigathi Gachagua will not vie for the president. Kitu sidanganye Rigathi Gachagua kwamba anataka kuwania kiti, because the moment Rigathi Gachagua aseme kwamba yeye ndiye anasimama kwa opposition, opposition has got Matiang'i, has got Martha Karua, has got Kalonzo Musyoka, has got people like Jeremiah Kioni, kuna watu kama anaitwaje, former CG JB Muturi, wako hapo wengi. So wakati ambapo Rigathi Gachagua anajitokeza na anasema kwamba anataka kuwania kiti, hao watu wengine wanaenda kuona kwamba Rigathi Gachagua, okay, watu wanampenda, lakini watu wangapi wanapenda Rigathi Gachagua ambao wanaweza wakampigia kura? Furthermore, Kalonzo Musyoka, I told you that Kalonzo Musyoka stands a chance of winning the election if only he manages himself, he packages himself very well. So the packaging, sometimes is normally very important. The way Fred Matiang'i is packaging himself, Kalonzo Musyoka ange package himself very well, wangeangalia, so between Matiang'i and Kalonzo, who is going to vie for the presidency? And if at all this case, and I think if this thing will work, then the best thing that Gachagua could have done is to go for the DP. But like sasa Rigathi Gachagua pia ana kiburi, ataona kwamba kama nimeshinda hii kesi na atatumia ile lugha ya kwamba watu wananipenda. Rigathi Gachagua lazima aelewe kwamba sio kila mtu anampenda. Not everybody loves Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was only loved because he was exposing William Ruto out of bitterness. But after William Ruto have realized that Rigathi Gachagua is doing these things out of bitterness, so ana revoke hii kitu yote, Rigathi Gachagua ile kiburi yake inaenda kupungua na aanze kutembea Kenya nzima akitaka kura. It will be a great mess. So one thing that Rigathi Gachagua should not do, according to me, I think That Rigathi Gachagua should not even try that he wants to vie for the presidency. The next thing is I think kuna hili jambo pia la William Ruto hataki kuenda kuretire na deni ya watu wa Central. Sinaelewa kwamba deni lazima ilipwe, so na hataki kutoka akiwa na deni yote, haswa deni ya kumweka ya kumtimua Rigathi Gachagua. So anataka hata akitoka, because okay, unajua at the back of William Ruto's mind, yeye anajua ya kwamba bado anaweza kawin the trust of Kikuyus. It's just like winning back your ex, trying to do things, good things, to find ways of pleasing your ex ili arudi kwako. Because Mount Kenya is like William Ruto's ex-girlfriend or ex-boyfriend. So anajaribu juu chini kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba amewin hiyo trust na hiyo trust imerudi nao watu wamerudi kwake, which is very difficult. Ushaelewa? Na jambo la mwisho ni kuangalia jinsi ambavyo anaweza kampanga sasa Kalonzo Musyoka. Nimekuambia kuna watu wanne ambao wanaenda kupangwa hapa. Wa kwanza Rigathi Gachagua ameanza kupangwa tayari. Wa pili tuna Raila Odinga, sijui kama ashapangwa ama anaendelea kupangwa ama atapangwa. Wa tatu tuna Kithure Kindiki ambaye lazima pia ajipange sana. Alafu wa mwisho ni Kalonzo Musyoka. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kuhusiana na hili jambo. Je, wahisia kwamba ni vyema Rigathi Gachagua ajitokeze na aseme kwamba anataka kuwania kiti cha urais? Ama we nawe pia unahisia kwamba huu ni mtego ambao William Ruto anaeka, anataka kuona the outcome, anataka kupima maji aone kwamba Rigathi Gachagua if Rigathi Gachagua is very greedy, anaenda kukimbilia hii kitu. But if he's very wise, let him play his card well and put someone for and forefront someone for the presidency. Either akuje kama DP ama ye akuje tu kama overseer, atue organize tu mambo.